Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika adhimisho la misa takatifu leo Jumapili ya tatu ya Pasaka mwaka C wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika hii ya tatu ya Pasaka yatutafakarisha juu ya Kristo mfufuka, chanzo cha upya wa maisha na utume wa wafuasi wake. Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo mara baada ya Yesu kuteswa na kufa msalabani walitawanyika, walipoteza matumaini, walipoteza mwelekeo, walijawa na hofu na mashaka. Wengine wakaanza kurudi katika shughuli zao walizokuwa wanafanya hapo mwanzo. Kristo mfufuka anawatokea baada ya ufufuko wake mara kadhaa na anawapa amani, anawaondolea hofu na mashaka. Kisha anawakumbusha wito wao wa kwanza kuwa wavuvi wa watu kwa njia ya kutangaza habari njema ya Injili, maisha ya ushuhuda wa imani, kufundisha na kuwabatiza watu kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Mtume Paulo licha ya kuwa hapo mwanzo alitanga na wanawake, anaimarishwa tena na anapewa jukumu la kuwa kiongozi mkuu wa kundi la Kristo. Kwa njia ya Roho Mtakatifu ambaye walipokea siku ya Pentekoste, mitume wanaanza tena kwa nguvu na ari kazi ya kuwa wavuvi wa watu, wanamtangaza Kristo kwa ujasiri, hata kuwa tayari kuteseka na kufa kifo kwa ajili ya Injili. Sisi sote kwa njia ya ubatizo wetu tunaalikwa kuacha maisha ya zamani na kuanza maisha mapya, kuishi maisha ya ushuhuda kwa njia ya imani, maneno na matendo yetu, na kushiriki kazi ya kuwa wachungaji, kila mmoja katika wito wake ambao Kristo amemwitia katika kanisa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Atupe hadhi hiyo ya matumaini kama dhana kuu ya Jubilei ya mwaka wa 2025 wakisema tuwe mahujaji wa matumaini. Nia za misa hii. Kumwombea binti yake ambaye anatarajia kufanya mtihani wa kidato cha sita, Roho Mtakatifu amuongoze imeombwa na mama yake. Kumwombea mtoto wao ambaye anajiandaa kufanya mtihani wa kidato cha sita, Roho Mtakatifu amuongoze aweze kufaulu vizuri na aweze kufikia malengo yake, imeombwa na familia ya mzee Mtimini. Kuwaombea Angel na Noeli, Petro na Noeli pamoja na wanafunzi wote wa kidato cha sita wanaotarajia kuanza mitihani yao siku ya kesho. Roho Mtakatifu awaongoze wafanye vizuri na kufaulu, imeombwa na wazazi wao. Kumwomba Mungu amsaidie mtoto wake Brighton Joseph Matogoro pamoja na wanafunzi wote wa kidato cha sita waweze kufanya na kufaulu vizuri mitihani yao. Roho Mtakatifu akawaangaze na kuwakumbusha yale yote waliyosoma na kujifunza, imeombwa na wazazi wake. Kumshukuru Mungu kwa kumwezesha kufaulu usaili wa kwanza wa kazi, na sasa kumwomba tena amsaidie katika usaili wa pili aweze kufaulu vizuri zaidi na kupata kazi, imeombwa na Gatlin Joseph wa Bungu. Kumwomba Mungu amsaidie aweze kupata ushindi wa kesi ya nyumba na ardhi kule Baraza la Ardhi Mwananyamala. Mungu awakinge na ulimbikiwa pamoja na uonevu aina yote, imeombwa na Mkristo mmoja. Kumwombea binti yake Cecilia Godwin Safari ambaye anatarajia kuanza mtihani wake wa kidato cha sita siku ya kesho. Roho Mtakatifu amuongoze na kumkumbusha yote aliyojifunza aweze kufaulu vyema, imeombwa na familia yake. Kumwombea pamoja na mama yake afya njema. Roho Mtakatifu amjalie aweze kujitambua ili aweze kutimiza yale yote ya kumpendezayo Mungu, imeombwa na Mkristo mmoja. Kuwaombea marehemu Victoria Arnold Seuta, Filmatus Abraham Ngwandu, Abraham Peter Ngwandu, marehemu Ibrahim Ngwandu, Ibrahim Kasungula na marehemu wote wa ukoo, imeombwa na Mkristo mmoja. Tukiunganisha nia hizi na nia zetu sisi wenyewe, tujiweke mikononi mwake Mwenyezi Mungu kufuta dhambi zetu, tujitayarishe kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu
Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana, utuhurumie.
Wanaofurahi sasa kwa kurudishiwa utukufu wa kuwa wanao, waitazamie kwa tumaini la furaha thabiti ile siku ya ufufuko. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuhani mkuu akawauliza akisema, Je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yenu. Petro na mitume wakajibu wakasema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu, ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya, pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Nao walipowaita mitume wakawapiga, wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Ee Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya.
Mimi Yohana nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichomo mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza kuna yeye aliye juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka kifudifudi wakisujudu. Neno la Bwana.
Siku ile Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nao. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufukoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata umbali wa mita 200, huku wakilikokota ile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta lile jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu alimwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo wangu. Akasema, kweli kweli nawaambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyoosha mikono yako, mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, nifuate. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, somo la Injili takatifu, Kristo anawatokea mitume wake katika bahari ya Tiberia. Ni mitume 7 kati ya mitume wake 11 ambao baada ya Yesu kuteswa, kufa na kuzikwa, walipoteza matumaini na kurejea katika kazi na maisha yao ya zamani. Wanakwenda kuvua samaki katika kazi yao ya kawaida, kazi ya kuvua samaki. Kristo mfufuka anawatokea na kuwapa kazi kubwa isiyo ya kawaida ya kuwa wavuvi wa watu. Kristo anawaalika kufungua kinywa, ishara ya ukarimu wa Kristo katika karamu ya Ekaristi. Anawaimarisha mitume wake kisha kuwapa kazi. Ni kazi ya kuwa wavuvi wa watu kwa njia ya kuhubiri Injili, kubatiza na kuwafanya watu kuwa wafuasi wa Kristo.
Hivyo na sisi tulio wabatizwa tunaitwa kuhubiri Injili kama hawa mitume walivyotumwa. Tunaalikwa kuacha maisha ya zamani, sio ya kuvua samaki, lakini maisha ambayo labda yalikuwa hayampendezi Mungu, maisha ya chuki, maisha ya wivu. Na sasa tuanze maisha mapya, maisha ya upendo, maisha ya amani, kuishi maisha ya ushuhuda kwa njia ya imani, maneno na matendo yetu, na kushiriki kazi ya kuwa wachungaji, kila mmoja katika wito wake ambao Kristo amemuitia katika kanisa. Kanisa limebaki imara chini ya Kristo na li wazi kuwapokea watu wote. Hivyo tunaitwa kufanya kazi hii ya kukua watu na sio samaki. Na kazi hii ni yetu sote wabatizwa, kuwa mashuhuda wa Kristo hapa duniani. Hivyo tunapoendelea kusherehekea ufufuko na Bwana akiwa nasi, Kristo mfufuka, tuombe awe nasi tunapo katika safari yetu, tunapoinjilisha kwa njia ya maisha yetu, kwa sababu tusipomsikiliza Kristo akitufundisha ni wapi tutupe jarife ili tupate samaki wengi, basi hatutaweza kufanikiwa. Kumbe twapaswa kila mara kusikiliza neno la Kristo na kumpokea akae nasi katika vyombo vyetu, yaani katika safari yetu hapa duniani. Akae katika familia zetu ili ziwe na amani na utulivu. Akae katika nchi yetu ili iwe kielelezo cha haki, umoja, utu, uwajibikaji na amani ya kweli. Akae katika jumuiya zetu ili ziwe vitalu vya upendo, huruma na mshikamano wa kweli. Basi tumruhusu Yesu atembee nasi katika safari yetu ya maisha ili tuweze kupata samaki wengi, yaani tuwaelekeze watu wengi kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tuungame imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja.
Ndugu zangu, ingawa wafuasi walisharudia kazi yao ya kawaida ya uvuvi, waligundua kwamba Bwana mfufuka yuko pamoja nao. Uvuvi wa samaki ni mfano wa uchungaji ambao mitume watakabidhiwa na Yesu Kristo. Tuombe.
Tunakuomba Ee Baba Mwenyezi, utupokee twaja mbele yako, utuhurumie, utusikilize Bwana. Tunakuomba Ee Baba Mwenyezi, utupokee twaja mbele yako, utusikilize, utuhurumie Bwana. Ee Bwana Yesu, uliwaambia Petro na wenzake, watupe jarife ili kuvua samaki, utusaidie katika shughuli zetu za uchungaji ili kuwaongoza wenzetu kwako. Tunakuomba Ee Baba Mwenyezi, utupokee twaja mbele yako, utuhurumie, utusikilize Bwana. Wafuasi walifanya kazi ngumu katika ziwa, lakini walifanikiwa kuvua samaki mpaka palipo usalama. Uwabariki kazi zetu zitoe matunda ya uzima wa milele. Tunakuomba Ee Baba Mwenyezi, utupokee twaja mbele yako, utusikilize, utuhurumie Bwana. Tunawajibika kufurahi kufika kwako unapotungojea, utusaidie kushika njia inayotuongoza kwenye usalama wa bahari yako ya heri. Tunakuomba Ee Baba Mwenyezi, utupokee twaja mbele yako, utusikilize, utuhurumie Bwana. Ulimchagua Petro kuwa kiongozi wa waumini wako na kumhakikishia wadhifa wake. Uwaimarishe maaskofu wetu katika kazi yako ya uchungaji.
Sala ya Jubilei 2025. Baba uliye mbinguni, imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za kiinjili. Mbegu hizi ziubadili kutoka ndani ya binadamu na ulimwengu wote katika tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, ambapo zimeshashindwa nguvu za uovu. Utukufu wako uelekee milele. Neema ya milele iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imwage juu ya dunia yote furaha na amani za Mwokozi wetu. Kwako Mungu unayeheshimiwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele.
Pia kwa mafuta ya alizeti na ya manukato yote takatifu.
Ee Bwana, tunakuomba uipokee nyumba ya kanisa linalofanya shangwe na wale uliowafanya wafurahi sana sasa, uwajalie pia tunda la furaha ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, Ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima, yeye aliyekuuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha yake Pasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako wakisema bila mwisho. Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, na kuomba uitakatifuze na kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunamshukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu, pamoja na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi na msaidizi wake mcha Mungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kuishiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitikia agizo la Mwokozi wetu na kufuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie ufalme wa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, lakini imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana-Kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Jaribu nione kama mnaweza au hamwezi. Mmeweza. Naibu wapi? Maanake nimesema kama msingeweza naweza nikawasimamisha kwa nguvu, lakini bado ni vizuri na uchache wenu najua ni ila alikuja sikia kila kanisa ni. Kwa hiyo hongereni sana na muendelee kuwa wengi. Na vijana kujiunga na hii kwaya tuwe wengi, mkiwa wengi pia inasaidia. Kama misa ya kwanza kulikuwa na charismatic kwaya ya Roho Mtakatifu wako wengi, kwa sababu wako wengi nao wanaenda mzuri pia vizuri, kwa sababu wanatiana moyo, kwa sababu kuna sauti nyingine ambazo ziko juu huwezi kuzisikia. Kwa hiyo lakini mkiwa wengi kuna ambao wanaweza kufika huku juu. Hapa wako wachache walikuwa wanaweza kufika huku juu, lazima wataishia njiani, lakini hawaishii. Hongereni.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uangalie kwa wema watu wako nao uliopenda kuwafanya wapya kwa mafumbo ya milele, uwajalie waufikie ufufuko usioharibika wa miili itakayotukuzwa kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, makofi mengi kwa wanakwaya. Na ili kusapoti juhudi za baba paroko kwa wanakwaya na ninyi, weka hazina ukimaliza misa na mimi ukanione ofisini. Leo ni Dominika ya tatu ya Pasaka ya mwaka C wa Kanisa. Tusikilize matangazo kama tunavyoendelea. Zaka kamili, zaka kamili, inasikika zaidi. Zaka kamili, baraka kamili. Basi ile siku ya kubarikiwa na Mungu kulingana na alivyoagiza mwenyewe imefika. Ule wakati mzuri umefika. Hakikisha unaandika jina lako vizuri, jumuiya unayotoka, kanda, namba yako ya simu itakayopokelea ujumbe kwa ajili ya risiti yako iwepo. Usisahau kuandika namba ya simu ili uweze kupokea risiti yako kupitia namba hiyo ya simu. Basi tuendelee na matangazo. Tangazo la kwanza ni la usafi na vipaji. Tunawashukuru kanda K1 kwa usafi, usimamizi na vipaji kwa wiki iliyopita. Wiki hii ni zamu ya kanda K2 wakifuatiwa na kanda A1. Wakati huo kanda A2 wajiandae. Tangazo la pili linahusu matoleo. Dominika iliyopita tulipata jumla ya sadaka 2,338,050. Mchango wa ujenzi jumla 771,050. Pia kulikuwa na zawadi ya Pasaka shilingi 5,651,500 pamoja na michango mingine yote ikiwa ni pamoja na sadaka maalum. Jumla kuu ilikuwa ni 10,720,050. Tunaendelea kuwashukuru sana kwa namna mnavyofanya uinjilishaji kwa majitoleo yenu. Mungu mwenyewe aendelee kuwabariki na kuwazidishia pale mlipotoa. Tangazo la tatu linahusu kongamano la Umoja Mtakatifu kanda ya Mashariki. Mwaka huu linafanyika jimbo kuu la Dar es Salaam katika parokia ya Kristo Mfalme. Gharama kwa kila mtoto ni shilingi 96,000. Kila kanda imeombwa kutoa watoto wasiopungua wawili. Majina yanapaswa kuwasilishwa parokiani ifikapo tarehe 11 Mei 2025 na mwisho wa kulipia ni tarehe 24 Mei 2025. Baba Askofu angependa kushiriki na watoto, lakini pamoja na maaskofu wa Afrika, maaskofu wa kanda ya Mashariki Tanzania. Kwa hiyo tuwatoe watoto wakajifunze makamuzi ya kujua imani yao, lakini pia kukutana na mababa ambao katika kanda nzima hii ya Mashariki watakuwepo. Tangazo la tano, samahani, tangazo la nne linahusu ushiriki wa waamini jimbo kuu la Dar es Salaam katika uzinduzi wa jimbo jipya la Bagamoyo. Jana tulimsindikiza Baba Askofu na leo misa imeshaanza. Kwa hiyo wale wenzetu waliokwenda watatuwakilisha. Tangazo la tano linahusu mwezi wa Mama Maria. Mwezi wa tano ni mwezi mahususi wa mama yetu Bikira Maria, mwezi wa Rozari Takatifu, na inaendelea kusaliwa hapa siku zote mfululizo tangu Alhamisi tarehe 1, na tunasali kuanzia saa 11 kamili jioni hapa ndani ya kanisa hili. Zamu ya kuongoza rozari kwa wiki inayoanza kesho itakuwa kama ifuatavyo: Jumatatu ni kanda B2, Jumanne kanda C1, Jumatano C2, Alhamisi D1, Ijumaa D2, Jumamosi E1 na Jumapili ni Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hawa kanda D1 watakaoongoza siku ya Alhamisi ndio hao hao pia watatuongoza katika kuandaa nyimbo wakati wa kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Basi wote tunaopangwa tufike mapema tukiwa tumepangiana vituo, na tunaomba mtumie vitabu vipya. Mkifika mapema, ongeeni na sisa atawapatia ili tuweze kuwa na mwongozo Na kila mshiriki atapata t-shirt na namba ya kukimbilia. Unaweza kujiandikisha kutumia tovuti ya jimbo, tumeambatisha kwenye ubao wa matangazo uliko mahali pale, au kwa kutumia viongozi wa parokia kule kwa sekretari, na kulipia kupitia wakala wa Benki ya Ukombozi. Tunaomba kila kanda itoe wawakilishi wasiopungua 10 na waweze kulipia ndani ya muda. Aidha, kutakuwepo na chakula cha hisani kwa ajili ya kudumisha mfuko wa Pugu Marathon kitakachofanyika siku ya Ijumaa ijayo ya tarehe 9 mwezi wa 5 2025 katika ukumbi wa San Damiano pale Msimbazi. Sote tunakaribishwa. Tangazo la 8 linahusu uinjilishaji kwa njia ya uimbaji. Vijana wanakwaya ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili kutoka Chuo Kikuu cha Marian kule Bagamoyo, ambao mlezi wao ni Baba Paroko, mlezi wa chuo kile, Baba Paroko Baba Senga. Dominika ijayo ya tarehe 11 mwezi wa 5 2025 watakuwa ni wageni wetu mahali hapa na wataimba katika misa zote mbili. Na katika ugeni huo watakuja na flash yao ya nyimbo mbalimbali isemayo Wamtumainio Bwana. Wanaomba tuwaunge mkono ili waweze kufanya utume wao katika maeneo waliopo, ambayo kwanza ni maeneo magumu na yenye upinzani mkubwa. Sote tunajua kwamba yale maeneo ni ukanda wa namna gani. Kwa hiyo tunaomba sana hapa wanafunzi, tena vijana wameamua kujitoa kwa ajili ya kufanya utume wao wa uinjilishaji. Wanapokuja hapa, hata kama wamebakiza chenji, basi tuwaunge mkono. Angalia chochote ulichokuwa nacho, waunge mkono siku hiyo. Mapendo daima kwa vitendo. Basi ni wao watawasaidia kidogo katika kuzungusha CD zao na flash zao. Tangazo la 10 linahusu shirika la Mtakatifu Ana. Shirika la Mtakatifu Ana jimbo wanatarajia kuja hapa kwetu Salasala kwa ajili ya mkutano wao mkuu wa mwaka wa jimbo tarehe hiyo hiyo ya 11 Mei 2025, na watasali kwetu misa ya pili, kisha wataendelea katika mchana. Akina mama wote tunakaribishwa kushiriki na kujiunga na shirika hilo. Halikadhalika tunatangaza kikao cha halmashauri ya walei kitafanyika Dominika ya tarehe 18 mwezi wa 5 2025 mara baada ya misa ya kwanza, na wajumbe wa kikao hicho ni viongozi wote watano wa kanda za parokiani na wenyeviti wa vyama vya kitume ngazi ya parokia pamoja na wale viongozi watano kutoka Kigamboni ambao ni baba mtendaji wa Kigango. Basi kuna tangazo la ndoa kwa mara ya kwanza, ndugu Emmanuel Robert Temba bin Robert Temba na Martha Juma kutoka parokia ya Kilaso Kisasa kule Dodoma anatarajia kufunga ndoa na Teresia Pantaleo Chua binti Pantaleo Chua na Agatha Paulo kutoka parokia Salasala. Bi harusi mtarajiwa atabatizwa hapa parokiani kwetu Salasala. Yeyote mwenye kujua kizuizi cha ndoa hiyo, tangazo hilo, tunaomba atoe taarifa mapema kwa baba paroko. Hali kadhalika tunaomba kuwatangazia misa za kanda. Kanda D1 na D2. D1 na D2 watakuwa na misa tarehe 16 mwezi Mei. Wakati huo kanda E1 na E2 wajiandae kwa tarehe 24 mwezi huu, mwezi Mei. Na tukumbuke kujaza matangazo vizuri na kuyarejesha. Pamoja na hayo yote, naomba kusoma hawa wafuatao. Baada ya misa tuonane itakuwa pale kwenye kibanda cha mlinzi. Gregory Jabato, Gloria Kibao, Deo Njumo, Patrick Sangicho, James Masawe, Sylvester Onao, Jonas Mushi, Emi Shilima, John Matau na Deogratias Vijana. Basi baada ya misa tuonane mahali pale.
Hayo tunawakaribisha viongozi wa kanda na mifuko tuje hapa mbele, lakini wakati huo tujiandae, wale wote wanaotegemea kwenda mtihani wa Form 6 uwe tayari, Baba atawabariki mahali hapo. Wale wanao karibuni, karibuni, sogeni. Wale wanaojiandaa na mtihani ya Form 6 njoeni, mtakuja hapa mbele, mtapata baraka. Wageni wote tuliokuja parokiani hapa ambao hatuko kwenye kanda bado ama kwenye jumuiya hatujajiunga na tuko wageni, tutapata kikapu kinashikwa hapo katikati. Tumsifu Yesu Kristo.
Sala ya zaka. Yakobo aliweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa zako kamili na wokovu wake, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana utakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kinywa kitakuweka hakika nitakujengea wewe sehemu ya juu. Ee Mungu Baba Mwenyezi, nakushukuru kwa neema uliyotujalia katika maisha yangu. Tunakuomba kwa njia ya mwana wako Yesu Kristo na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria mama wa Mungu, upokee matoleo yangu ya zaka na dhabihu ya sasa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, wewe ulisema usiache kutoa zaka ya matunda 10 katika mavuno yote ya ndugu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka. Tena ulisema, leteni zaka katika ghala, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, mjue kama sitawapunguzia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isije mkakosa kutosha au haba. Na ndio maana leo tumekuja kukutolewa mfano katika zaka hii, na kuomba ujalie baraka na ukamilizie nyumba yako ili mtoto wako milele ili kutimiza zaka. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu mpate baraka. Mungu aliyependa kuwajalia neema ya ukombozi kwa msalaba na kwa ufufuko wa mwanaye pekee, awajalie mfurahie kwa pamoja baraka yake. Naye aliyewajalia zawadi ya utukufu wa kudumu, awafanye washiriki wa urithi wa uzima wa milele kwa kazi yake ya ukombozi. Nanyi mliofufuka katika ubatizo kwa njia ya imani, mstahili kuunganishwa naye katika makao ya mbinguni kwa kuishi kikamilifu hapa duniani. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie mara